Wasichana wetu, narudi tena kuwaambia na naomba muwe mkinisikiza tafadhali, muwe mkinisikiza tu, manake mengi nayaongea hapa ni sijui kama unaweza kuyapata mahali pengine, sidhani, ni kwangu tu utayapata. Manake watu wa kuambia na watu wa kupatia watu mawasia hata waliisha, manake tumefanana sisi sote, tumefanana sisi sote, manake tumekuwa kama venye kuku, unaona kuku mama na vifaranga na baba jogoo wote wanachakura pamoja, na tukiwa tunachakura pamoja, basi imekuwa hakuna mtoto, hakuna mama, hakuna baba. Sasa maanake tunachakura pamoja sisi sote. Umeandikwa kwa kampuni moja na mzee wa miaka 70. Sasa niambie sasa, huyo mzee wa miaka 70 ile pesa unapata ndio yeye anapata. Sasa huyo mzee wa miaka 70 hata sasa utamwambia shikamoo kwa kampuni? Ni ngumu sana. Ni kama uende kwa pale kwa Mango umeenda kunywa pombe, alafu mwenye anauza pombe pale amevaa nguo fupi, hata akiinama unaona matako yote nje, alafu anakuambia shikamoo baba. Ni shikamoo gani sasa pale Mangweni? Tukifika Mangweni tumekuwa equal, ni kutongozana pale. Kwa hivyo kuna kitu nataka niwaambie wasichana wetu, mnisikize vizuri. Tumekuwa equal zote. Naomba wakati mnafanya akili zenu, ukikaa chini ufikirie vizuri, wewe msichana mdogo, ukaa chini ufikirie vizuri na akili yako. Ukianza kutafuta mwenzi wako wa ndoa, usitafute mwenzi wa ndoa mwenye mmetoshana umri ama mwenye ati unamuona sijui nini ama nini. Tafuta mtu amekuzidi umri, hata kama ni miaka 10 ama miaka 20. Wewe ukiwa na msichana wa miaka 25, ukipata mtu wa miaka 50, miaka 40 atakufaa zaidi. Na huu ushauri nataka mumfanyia kazi. Sitaki tuongee tu na tumalizie hapo, mfanyia kazi na ndio uone. Angalia wale ambao wameolewa na wazee, wale wameolewa ni watu wakubwa kuwaliko. Uone venye wanafanya, uone mambo ya venye wanafanya, maendeleo venye wanafanya. Maanake tulisema ya kwamba ni sawa sawa. Huyu mwenye anakuzidi umri kwanza atakuchukulia kwanza ni kama mtoto wake. Kitu ya pili atakuchukulia na atakuchukulia vizuri sana, hata kubembelezwa utabembelezwa. Manake yeye anakuona kama yeye ni dhahabu kwake. Lakini yule kijana ako na wasichana wengi, ako na wavulana wengi, ako na wasichana wengi huko barabarani anapita pita. Hautamfanyia chochote. Na huyu mzee akipata pesa yake kidogo kule, kama ni 100,000, 200,000, atakuja nyumbani mbia akwambie, "Mama, vipi umeshindaje?" Hata kama umekasirika, hata kama ndio umekosa mwenyewe utabembeleza. "Umeshindaje mama? Ni ka business gani tunaweza fungua tukaendelea na maisha? Hii 100,000 iko hapo. Friji iko hapo, imewekwa hapo kwa nyumba, iko na kila kitu, mayogurt. Kuna wifi kwa nyumba." Lakini yule kijana ni sawa, utakuwa atararua hiyo nyama vizuri mpaka asubuhi. Itararuliwa mpaka usikie, ai, kwani huyu kijana anataka kuipasua hii nyama vizuri kabisa. Atakubandika vizuri 100%, lakini akiondoka atakuachia 100. 100 utafanya nao nini? Utafanya nini? Ndio sisi wazee ni moja tu, kamoja tu, raundi moja tu kwa siku, usiku moja raundi moja. Lakini sasa unajua tufuati njia sababu ni salama, tunafuata njia sababu iko na faida. Unaangalia mahali kuna faida, msichana, ndio nataka niwaambie. Usiangalie sababu ile ni salama, unaangalia mahali kuna faida. Kwa hivyo tujiiteni mkutano wasichana, tujiiteni mkutano. Ukichaguliwa, ukiangalia mtu wa kuoa, angalia mtu mwenye bora tu umemwelewa vizuri sana, ako vipi, asije naye akakutapeli. Maanake tulisema si wazee wote wako na heshima na busara. Kuna wazee pia wapumbavu. Manake kwani unafikiria mjinga azeeki? Mjinga anazeeka vizuri sana bila stress. Manake ana stress ya nini? Tena anazeeka akiwa na afya. Kwa hivyo ni pia hapo mjijaze, mchague vizuri. Hau unaona huyu ni mzee ako hivi na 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 ako hivi. Wanataka bibi kweli sasa kwa hana bibi, bibi yake alifariki. Ako hivi basi hapo utakuwa umejichagulia. Lakini hawa vijana tukiendelea na wao wataendelea kutuacha tukue masingle mama. Wasichana tujijazeni na tukae mbele, tukae mbele, tukae mbele kabisa.